Nigusie maeneo mawili. Zimebadilisha nini au zina tofauti gani na kanuni zilizopita ambazo zimelalamikiwa vya kutosha? Sasa mimi nimesoma zile kanuni, ni tofauti na zile kanuni za mwaka 2020. Sasa hivi kanuni haziruhusu zina mazingira ya ajabu sana, lakini niongee tu jambo moja muhimu sana. Kanuni zinataka wakala wa chama cha siasa aende akaape kwa mkurugenzi wa uchaguzi, akaape siku 7 kabla, halafu idadi ya vituo na idadi ya wakala iwe inafanana. Yaani unaenda kwa wakala wa chama cha siasa akaape kwa mkurugenzi wa uchaguzi, akaape siku 7 kabla, halafu aweke na patikula zake, yani ajulikane siku 7 kabla anaitwa nani, namba yake ya simu, anakaa wapi, anaishi sehemu gani, siku 7 kabla aende akaape kwa mkurugenzi. Lakini mbaya zaidi, hakuna nyongeza ya idadi ya mawakala wanaotakiwa waende wapi. Miaka ya nyuma ilikuwa kama Mbeya pana vituo labda 1000, mnaweza wa mawakala wakaapa 1500, halafu hawa wengine ni reserves. Kwa sasa hivi hamna. Lakini mbaya zaidi, wakala wa chama cha siasa aende kwenye kituo asiruhusiwe kuingia na kifaa cha mawasiliano, yani simu. Lakini wakala wa tume ambaye ndio msimamizi msaidizi wa kituo pale, kwa sababu naye ni wakala yule na ameletwa na tume kwamba aje asimamie hapo, kama ambavyo wakala wa chama cha siasa anakwenda kusimamia maslahi ya chama chake na wakala wa tume anakwenda kusimamia maslahi ya tume. Wakala msimamizi msaidizi yeye atakuwa anaruhusiwa kuingia na simu, ila wakala wa chama cha siasa haruhusiwi kuingia na simu. Karne ya 21 mwaka 2025 unataka twende huko kwenye uchaguzi, wakala wa chama cha siasa asiruhusiwe kuwa na mawasiliano. Yaani yeye akishakuwa wakala amegeuka tayari, huyo ni Mungu, hawezi kupata dharura yoyote ya kibinadamu. Kanuni zinataka chochote kinachoendelea humo ndani wakala wa chama cha siasa akubaliane, na akibisha atahesabiwa na vuruga utaratibu. Chochote kile wakala aingie kwenye chumba cha kupigia kura aone chochote kinafanyika sawasawa na utaratibu au tofauti na utaratibu, hana nafasi ya kumwambia anayemwakilisha hapo kwa maana ya mgombea, hana nafasi ya kumwambia anayemwakilisha hapo chama kwa maana ya viongozi wa chama, yeye hawezi. Ila wakala wa tume kwa maana ya msimamizi msaidizi, yeye ana simu kwamba anaweza kuwasiliana ikibidi. Kwa nini tuwe na kanuni za namna hii? Wakala wa chama cha siasa aende akale kiapo cha kutunza siri. Kuna siri gani wakala wa chama cha siasa anatakiwa aitunze, asimwambie mgombea, asimwambie chama chake? Ni siri gani? Kuna nini kinachofanyika kwenye chumba cha kupigia kura ambacho ni siri, haitakiwi mgombea ajue, haitakiwi chama kijue, wakala mwenyewe akishajua hiyo ni siri yake yeye na Mungu wake. Kwa ni siri gani? Demokrasia au mataifa yanayo practice demokrasia, kama ambavyo sisi tunadai tuwe na demokrasia, tunatarajia kwamba hata waandishi wa habari waruhusiwe kumulika na kuangaza mubashara kinachoendelea kwenye kituo. Kura ipigwe, kura ihesabiwe, ihesabike na iheshimiwe, na watu wote waone kwamba kura imepigwa, kura imehesabiwa, imehesabika na imeleta athari ya nani ameshinda. Sisi tunapotaka hizi reform kama chama, hatutaki reform ili tushinde. Sisi kushinda tumeshashinda hata katika mazingira haya haya mabovu, lakini kushinda kwetu kumeleta athari gani? Hakujaleta athari yoyote, kwa sababu ili utangazwe mshindi lazima kuna watu waumie, lazima kuna watu wafe, lazima kuna shida itokee. Nguvu za kwa nini tuendelee na utaratibu huo? Sasa kwenye chumba cha kupigia kura, wakala wa chama cha siasa kwa mujibu wa kanuni hatalazimika kupata nakala ya matokeo ya hicho kituo. Sasa hivi kanuni zimeweka utaratibu kwamba kura zikishapigwa, msimamizi wa uchaguzi ana uwezo wa kusema hizi kura zimepigwa hapa, sasa hivi twende tukazihesabie sehemu nyingine. Katika mazingira namna hiyo ndio tunapaza sauti kubwa zaidi maradufu kwamba no reforms no election. Vinginevyo yatakuwa ni maigizo. Kama hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, kutakuwa ni maigizo. Baada ya kuyasema haya.